Tupo na moja ya wadau wa timu ya Simba na tutapiga naye story mbili tatu. Bana, tunaanza hapa. Siku ya leo unaionaje kwanza?
Siku ya leo burudani.
Kabisa.
Tuna uhakika ndugu yangu, kwa dua, maombi na jinsi tulivyojipanga timu yetu, tuna uhakika leo ni ushindi. Goli ni tatu.
Tatu.
Mgeni atafunga mmoja, wenyeji watafunga wawili. Mechi ya leo ndio inavyosema.
Vipi kuhusiana na usajili mpya?
Bwana ndugu yangu, kwanza mimi napenda kuwaambia sio Simba tupo, nataka niwaambie Watanzania wote kwa ujumla, twendeni tukamwangalie Papi Sakho.
Sawa.
Bwana huyu mtu nyie achaneni naye.
Ana hatari.
Leo mimi ninavyowaambia tutaenda kuwasahau wale ndugu zetu wote wawili wale, tutamsahau Chama, tutamsahau na Miquissone. Leo tunafungua ukurasa mpya.
Sawa baba, tukupingi baba.
Ndio.
Simba nguvu moja, one team one dream.
Sawa.
Na mpaka mnaona nimekuja na ndugu zangu hawa kutoka mbali, na Mchina na Msukuma na nipo na bwana Ayubu Manyaunyau.
Sawa.
Ina maana tuna uhakika nini tunachoenda kukifanya. Hatuwezi kupoteza muda kwa vitu ambavyo havina maana. Mchina, naomba waambie ndugu zangu.
你好你，
Anasema habari zenu.
你好嘛，我员工特别耶，小东国这个知道。
Anasema hivi, ana uhakika nini tunachoenda kukifanya, ndio maana kalipa nauli yake kwa ajili ya kuangalia mechi ya leo.
库这了，金把一口气，
Ana uhakika Simba iko juu.
上中中中我的头啊，他妈这咋干工的？
Na hii timu ya Simba huwezi kufananisha na timu yoyote katika nchi hii.
上空到土星马头啊，马那达，母女的，
Na Kichina Manara anaitwa Munira.
土星从这把的马干部，女妈妈我干部，
Na Kichina Makambo anaitwa Mama Makambo, hawezi kushindana na Simba.
乌托波罗屁股chini vimba juu tatu。
Anasema hivi Utopolo leo anapigwa chini anavimba juu, yani kiufupi Yanga anapewa mimba leo.
谢谢。
Anasema sie yani amekubaliana na hiyo hali halisi. Naomba tuongee pia na Msukuma ambaye ni ndugu kabisa na huyu bwana Mchina. Msukuma, wewe unasemaje?
Ulema sana mwandishi wa habari. Uko salama na maanisha?
Anasema uko salama?
Niko salama, niko salama.
Sawa kabisa. Huyu basi ni mjomba wangu. Mimi nimetoka mahakama. Nilipopata taarifa ya kwamba ameumizwa na wenzetu watani. Unaona mkono huu hapa. Alifanikiwa kuukata huyu. Kwa huyu nanili Manara.
Msemaji wa timu pinzani.
Msukule.
Hii drip ni vipi wewe?
Haya ni maji ya miti. Humu kuna kule mwipela Kiswahili mapera. Lele mole nyembe Kiswahili maembe.
Mwembe.
Yamo mansungwi kwa Swahili talali. Yamo na mamfuru. Sawa. Si umenielewa? Nikauchanganya sasa, nikaweka na mawe ya kwetu Mwanza pale, nikamikisi. Nilipo mix yakapatikana haya, ndio maana sasa hivi alikuwa amelazwa miezi miwili akae kitandani. Nilivyomtandika haya maji akasema naenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga.
Yokaje leo?
Ndio maana tuko hapa. Tuna haki na tuna weledi. Alafu nilikuwaga nasikia jina la Manara. Kwetu tulikuwaga tunategea Manara Wilembo, tunategea ndege.
Yani manake ulimbo.
Ulimbo. Nilikuwaga nashangaa Manara ndo nani? Kumbe sisi tunategea ndege tunapata kitoweo tunakula. Kumbe ndo Manara huyu. Na ndio maana sasa huu kwetu Msukule, sasa kwetu tunafahamika. Huyo mchawi mleteni hapa ale mapanga, ana macho mekundu. Hatupendi sisi wa, ndio maana huu mkono ni wa Msukule.
Walikuja kumjaribu bwana, ndio maana unaona na majeraha. Lakini kwa sababu huyu kuna mafunzo aliyoyapitia, kuna pigo moja tu alompiga yule msemaji wa timu ya wenzetu. Ile pigo linaitwaje?
Shintuma.
Shintuma, yani unatumia hiki kipande hiki na hiki, una block ndio unavunja mkono wa mpinzani. Kwa hiyo ndio maana tukaja na huu mkono kama ushahidi. Lakini huyu bwana akasema mimi silali, naenda kuangalia mpira, na huyu bwana akafanya dawa zake kama anazokwambia, lakini hatuko peke yetu, sisi ni watatu kama milioni 3. Lakini tupo
Milioni 3 tafasiri yake sasa. Watatu kama milioni 3 tafasiri yake tunawaheshimu viongozi akiwemo Mo, akiwemo CEO, akiwemo na Vunja Bei. Hao ndo wanaiweka Simba iwe kwenye burudani. Sawa?
Lakini hatupo peke yetu, tupo na ndugu yetu bwana Ayubu Manyaunyau hapa.
Ayubu Manyaunyau.
Huyu tunamkubali.
Ndio.
Vipi?
Safi.
Unazungumziaje siku ya leo?
Yaani siku ya leo mashabiki wa Simba na wanachama waingie uwanjani mapema, na nadhani kama vile wanachelewa hapa. Yanga leo anakufa goli 3, na kwa hadi leo nipo hiyo paka ameniambia kwamba Yanga asipofungwa leo ni mchinji ni mle nyama. Sasa nimeona haiwezekani, siwezi kumla nyama leo, Yanga anakufa goli 3. Ila kwa wale mashabiki wa Yanga wenye roho nyepesi nyepesi wasiingie uwanjani, waangalie kwenye TV.
Wenye presha sukari wasiingie uwanjani.
Wenye pressure, sukari wasiingie uwanjani. Wasiwape tabu watu huko ndani kuwapepelea.
Na wale ambao pia hawawezi kukaa kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 wanaenda sana chooni, msiingie, mtajikojolea kwenye viti.
Ndio.
Tunawaambia jamani.
Ndio, afu kwa namna nyingine kwamba huyo paka leo nimekuja na ishara paka mweupe. Paka mweupe ina maana ni msukule mweupe.
Okay.
Msukule mweupe ina maana ni Haji Manara.
Yeah.
Inaonyesha kwamba ni msukule mweupe. Kwa hiyo leo ni mwisho wa Haji Manara leo Yanga.
Kwa hiyo ina maana atachinjwa huyo au hatachinjwa?
Hapana.
Huyo paka hawezi kuchinjwa.
Kwani
Hawezi kuchinjwa kwa sababu magoli matatu yanapatikana. Yanga anafungwa. Hawezi kuchinjwa.
matatu tena.
Anafungwa.
Ndio. Alafu kingine Makamba wamefungwa humu. Humu wamefungwa Makamba humu.
Bwana, mnamuona Makamba?
Humu wamefungwa Makamba, hawezi kupata goli. Makamba wamefungwa humu. Nakwambia wamefungwa humu Makambo.
Leo matatu.
Matatu.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Tunasema hivi kwa sababu tushaamua, au sio? Tupambane kwa ajili ya chama letu. Kwa hiyo mwanzo mwisho, huu ni mwanzo tu, mwendelezo unafuata. Simba one team one dream.
Asanteni sana kwa time yako. Hawa walikuwa ni moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba, tulikuwa tunapiga nao story mbili tatu, sio? Tupo bado maeneo ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tunaendelea kukupa matangazo mubashara kutokea uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya leo, na endelea kuwa na sisi kwenye YouTube channel yetu ya Nia ni burudani pekee.